Maisha ya ustawi. Ustawi. Wewe si wa ustawi wa jamii. Maisha ya ustawi. Mungu anapenda kuona tunastawi. Ni mapenzi ya Mungu kuona tunastawi. Na ni vizuri kustawi. Na mimi napenda kustawi. Na wewe bila shaka unapenda kustawi. Lakini ustawi una kanuni zake. Haitokei tu kwa sababu imetokea. Mara nyingi kanisa, Wakristo kama Wakristo ndani ya kanisa hawastawi kwa sababu wanaishi nje ya kanuni za Mungu, nje ya agizo la Kristo. Jana nimewaambia juu ya penzi ambayo nimekuta Lili anasisitiza hapa. Sawa sawa? Ukiishi nje ya hiyo, ngoja nikwambie ukweli, it doesn't matter unasoma Biblia kiasi gani, afu unaiacha hapo, unaomba kiasi gani. Ninajua kuna watu wamefundishwa vibaya. Kuomba ni vizuri sana, lakini ngoja leo nikwambie kitu cha ajabu. Kuomba sio majibu ya kila kitu. Ndio maana unapotumia jina la Yesu haimaanishi umeshinda vitu vyote. Kwa sababu kwa taarifa yako, jina la Yesu ni juu ya majina yote. Yes. Sawa sawa? Jina la Yesu ni juu ya majina mangapi? Lakini sio juu ya vitu vyote. Kumbuka, ni jina lipitalo majina, sio jina lipitalo vitu vyote. Sasa lugha ya Biblia na kanuni za Biblia lazima uziambate. Ukisoma kwa mfano, huu ni mfano tu, sitaki, sio notes. Ukisoma Zaburi ya 138 mstari wa 2, Mungu anasema mwenyewe kwamba analiheshimu neno lake kuliko jina lake lote. Kwa hiyo hakuna cha Jehova ile, Jehova Shama, Jehova ni, hakuna kitu kinalifikia neno la Mungu. Kwa sababu neno la Mungu, neno ndiye aliyempa Kristo jina. Kwa lazima neno liwe juu. Nasema na mtu mahali hapa? Sawa sawa? Sasa lazima ukumbuke kuishi kwenye kanuni. Sasa kwa sababu ya muda sitakuwa na maneno mengi, nataka stretch tuende kwenye maandiko na tuanze kwenye chache za kukaa hapa na kuzungumza hapa. Kanuni ya kwanza ya ustawi, number 1, ni kutembea katika kweli ya Mungu. Hii haikwepeki, there is no shortcut. Walking in the truth of God. Naposema kutembea kwenye kweli ya Mungu, sizungumzie habari ya kukariri mistari ya mafanikio. Kwa hiyo usije ukakaa pale. Nilienda Nairobi nikakutana na mtu mmoja, kuna askofu mmoja anaitwa Kiuna, Sambore Kiuna pale Nairobi. Ameandika kitabu chake, kimeandika si what in the marketplace and whatever. Akanipa kile kitabu ofisini kwake. When I came to read that book, amerecite maandiko tu, yani yeye ametohoa, amenukuu huku anaingiza kwenye kitabu. Inasema tutabarikiwa mashambani na si mashambani tukiingia na kutoka, anaingia. Sasa vile amenukuu, anauza kile kitabu. Kwa nini anaweza akaiuza kile kitabu? Kwa sababu Wakristo ni wajinga na ni wavivu. Mimi siwezi kununua kile kitabu kwa sababu hayo aliyoandika yako kwenye Biblia. Amenukuu misitari, hajaandika kitabu. Lakini ametumia muda wake. Sawa sawa? Kuna mtu ndani ya nyumba? Nasema kuna mtu ndani ya nyumba? Sasa kanuni namba 1 ni kutembea kwenye kweli ya Mungu. Kutembea kwenye kweli ya Mungu sizungumzia habari ya kukariri maandiko ya mafanikio, kukariri, no. Kutembea kwenye kweli ya Mungu ni mtu utafiti kujua Mungu amesema nini na uishi kama ilivyoelekezwa. Hapo amekuelewa? Uyaishi maandiko. Kwa wewe Mkristo, ngoja nikwambie ukweli. Hauwezi ukasoma Biblia leo, ukamwamini Yesu leo, ukaona matokeo leo. Kuna kitu kinaitwa transition period. Kuna kipindi cha mpito. Utaanza wapi, utaishia wapi? Kwa mfano, kuna vijana wengi sasa hivi ambao kanisani hapa for instance, hata hapa imeshatokea. Amekaa hapa, tumemfundisha neno, Ameshika maneno mawili matatu kwenye Biblia, amejua kutoa pepo, amejua kukemea mapepo, amejua wagonjwa wanapona, Mungu amempa neema, ameombea wawili watatu. Kiburi kinapanda, anafikiri na yeye ameitwa kuwa mchungaji. Ngoja nikwambie mpendwa, kwa mara ya kwanza Mungu alisema na mimi juu ya utumishi mwaka 88. 88. 88 na 8. Nimekuja kusema ndio kwenye utumishi 98, miaka 10 baadaye. Nimeanza huduma 2001. Sio, umenielewa? Hapo naeleweka? Mungu huandaa watu. Unapoanza kutembea kwenye kweli ya Mungu, Mungu akisema omba unaomba. Akisema toa zaka unatoa. Akisema panda mbegu unapanda. Hayo ndiyo maisha ya Ukristo. Hayo ndiyo maisha ya Mkristo. Mkristo lazima yani maana ya kuwa Mkristo ni kutembea kwenye kile ambacho Mungu amesema. Yani unafuata nyayo za neno la Kristo. Sio jina ya Yohana, sio unaenda kanisani, sio ile Mkristo unarisha darasa la kwanza au kwenye kura pale dini Mkristo. Sio hiyo. Sio hiyo. Nazungumzia maisha. Maisha yako lazima ya reflect. Unajua kuna kutembea kwenye kweli ya Mungu kuna kufanya wewe uwe na ushirika na Kristo. Yaani ndio unaingia, ndio unatembea kwenye ushirika na Kristo. Ndio unaambatana na Kristo. Kutembea kwenye kweli ya Mungu ndio kuishi kwa imani. Kwa sababu unaliishi lilosemwa. Yaani huwezi kutembea kwenye kweli ya Mungu na kuishi kwa imani. Ni kitu kimoja kinaendana. Mnanielewa ninachosema hapa? Kuishi kwa imani sio kujisikia, sio msisimko, sio feelings, ni uhalisia wa maisha. Hapa nani kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa hapa? Sasa watu wengi ndio maana kwa sababu ya kutotembea kwenye kweli ya Mungu, utasikia watu wanategemea kuombewa, kupakwa mafuta, kutabiriwa, kupewa majivu, chumvi na vitu kama hivyo. Hiyo haitakusaidia, haitakufanya uwe yule ambaye Kristo alikukusudia. Kinachokufanya uwe ambaye Yesu alikukusudia kutembea kwenye kweli. Kwa mfano, maandiko yanasema wale jamaa walivyokuwa wakitembea, Yesu baada ya kupaa, wanafunzi wake wale wanazunguka, watu wakasema wale ni Wakristo. Neno wale ni Wakristo ni jina la utani. Kwa taarifa yako, Yesu hajawahi kuita watu waitwe Wakristo, wala Mungu hajawahi kuita watu waitwe Wakristo. Hakuna, Biblia nzima hakuna. Ni watu waliona mwenendo unaofanana na wa yule Kristo, wakasema hawa ni Wakristo. Sawa sawa. Alafu ukisoma kwenye Wagalatia sura ya 3 mstari wa 29 anasema ukiwa ni wa Kristo, ukiwa wa Kristo, yani ukiwa mali ya Kristo, ukiwa unamilikiwa na Kristo, haimaanishi maana ya Mkristo. Sema mnanielewa wapendwa? Sasa lazima ujue kuna kanuni ambazo zinakugovern wewe kama Mkristo. Uishi kwa kuishi kweli ya Mungu. Tusome maandiko kidogo. Tusome kutoka kwenye, utanielewa tu. Waraka wa 3 wa Yohana. Waraka wa 3 Yohana. Yanakuelewa haya mpendwa? Waraka wa 3 wa Yohana. Mstari wa kwanza mpaka wa 4. Waraka wa 3 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Usiniulize sura ya ngapi. Sikiza, nasema mzee kwa Gayo, mpenzi nimpendaye katika kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Mambo mangapi? Na kuwa na afya yako, na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Mstari wa 3 anasema maana nalifurahi mno walipokuja ndugu na kuishuhudia kweli yako. Kuishuhudia nini? Kama uendavyo katika kweli. Umesikia maneno hayo? Kama uendavyo katika kweli. Mstari wa 3. Mstari wa 4 anasema sina furaha iliyo kuu kuliko hii, kusikia ya kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli. Sasa huyu ni Yohana anamwandikia Gayo. Sawa sawa? Anamwandikia Gayo. Na anamwambia kwamba, anasema kwa sababu nimepata shuhuda. Sio Gayo aliyemhadithia Yohana jinsi anavyoenenda. Watu watakuja kutoka Kawe. Sawa sawa? Watahadithia habari za Edna. Wataniambia habari za Catherine aenendavyo katika kweli. Kwa watu wakamhadithia Yohana jinsi Gayo anavyoishi kweli ya Mungu.
Anavyotembea kwenye kweli ya Mungu. Alivyosikia maneno hayo, Yohana hakutulia. Akasema, Gayo, nikupendee katika kweli, ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa maana nyingine, mafanikio yoyote au ustawi wowote katika maisha yako ya mwilini yanategemea ustawi wako wa rohoni. Tuko sawa mpaka hapo? Nasema tuko sawa. Mtu asikudanganye. Ngoja usikilize kitu kimoja. Kuna mtu mmoja kwenye Biblia alikuwa anaitwa Daniel. Daniel yeye hakula vinono. Aliamua kukataa manono kwa sababu hakutaka kumwasi Mungu. Akala mtama wa kuloweka. Akanawili kwa sababu ananawili kuliko wanaokula vya kukaanga kwa mfalme. Kilichomnawilisha Daniel sio mtama. Wewe tafuna uone kama utanawili. Kilichomnawilisha ni kutembea katika kweli ya Mungu. Mtu yeyote anayetembea katika kweli ya Mungu, uso wake ni tofauti, maisha yake ni tofauti, ngozi yake ni tofauti, kwa sababu kutembea katika kweli hujenga furaha, hujenga amani. Amen, huleta utulivu. Kutembea katika kweli hukupa kitu kinaitwa raha. Sema raha. Raha. Au wazungu wanasema rest. Sema rest. Rest. Ile imeandikwa rest kwenye Biblia haimaanishi pumziko kwa maana nimekaa chini nimechoka. Rest inakupa ni pumziko kwa maana ya kukupa raha. Yaani una utoshelevu. Hapa bado mpo? Au naenda haraka sana? Hapa bado mpo? Sasa kama unataka kustawi, lazima ujizoeze kutembea katika kweli. Na njia pekee, jana sijuzi skola alikuja ofisini ile, ni Alhamisi? Ni lini? Alikuja na mume wake ofisini pale, akaja akanambia, sasa baba, sikujua kwa nini mwanzoni unatusisitiza kusoma neno. Huyu binti anaweza kuwa shahidi. Mimi ni mkali kwenye uzembe wa kweli ya Mungu. Nilikuwa na mkali kwao. Ila huyu sijawahi kumchapa. Si alipona wapi? Lakini watu wameramba vibao. Watu wamekula bakora. Lakini wanajua baba anatupenda. Ninamramba jioni anacheka na mimi, yuko nyumbani tunakula naye. Yale yameisha. Tunaendelea na maisha. Lakini leo ndio hawa wanamjua Mungu, wanajua maisha yao. Unajua kuna watu ukiangalia kwa mfano, samahani kutumia mfano, labda nisitumie, labda nirudi kwa skola huyo huyo. Huyu ni shahidi namba 1 wa faida ya kutembea kwenye kweli ya Mungu. Nisi mnanielewa? Mnanielewa? Mko wengi lakini natoa mfano. Unaweza ukasota kwa kipindi fulani, usikate tamaa. Usisikilize kushoto wala kulia. Ndio maana Mungu alimwambia Yoshua, usiangalie kushoto wala nini? Usisikilize sauti ngeni. You just follow nilichokuambia mimi. Na akamwambia sikiliza neno langu. Mafanikio ya Joshua ni kwa vile alikaa kwenye neno la Mungu. Hakusikiliza habari nyingine. Kanisa leo kanisa hawataki neno la Mungu. Hawataki neno la Mungu. Kanisa wanataka shortcut. Mtu asikudanganye. Hakuna atakayekupaka mafuta uwe na hela. Mimi nitakufundisha hapo. Kazi unayo mwenyewe. Sawa sawa? Kazi unayo wewe? Haiwezekani kwamba nije na mafuta hapa niseme yanaitwa upako. Biblia nzima hakuna kitu kinaitwa mafuta ya upako. Hakuna kitu kama hicho. Sio, umenielewa? Hakuna kitu kama hicho. Kama unabishana mimi, soma Biblia uone. Sawa sawa wapendwa? Nasema sawa sawa. Kutembea katika kweli ya nani? Ya Mungu. Na unapotembea kwenye kweli ya Mungu, ndipo penzi la Mungu linazaliwa ndani yako. Penzi la Mungu halizaliwi kwa sababu umeomba. Kwa hiyo leo usije ukatoka hapo kaenda baba, nipe kukupenda. Ukafikia atakupa, hakupi. Nataka kukupenda. Unaomba kitu kizuri lakini nje ya kanuni.
Kweli ya Mungu, yani penzi la Mungu linajengwa ndani yako na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu anaingia kwa neno. Neno la Mungu likiingia, Roho Mtakatifu ni automatic. Sasa kwa sababu Roho Mtakatifu yupo, anakupa kupenda, anakupa kufurahia watu, anakupa kumpenda Mungu. Ndio maana utakuta mtu mwenye penzi la Mungu la kweli habagui, haangalii mwenye pesa na asiye na pesa, haangalii mwenye gari na asiye na gari. Ndio maana kuna kipindi fulani hapa, kuna mimi nilikuwa sijui. Unajua mimi nikifika, nilikuwa nafika saa 1 saa ngapi nimeshaingia ofisini. Kwa hiyo parking iliyokuwa hapa hiyo mahakama pote, tulikuwa magari yalikuwa yanajaa hapo, mahakama yote hiyo. Magari yalikuwa nilikuwa sijui nani anaendesha gari gani. Siku moja si nani alikuja ananieleza, nikasema sikiliza ndugu yangu, mimi sichungi magari, nachunga watu. Mimi naangalia roho za watu. Habari ya mimi sina time hiyo. Sina muda huo. Kwamba huyu ni nani, huyu ni nani? Kwa sababu Mungu amenifundisha na amenipa kupenda. Kwa ninakupenda, ndio maana unakuta nacheka na yeyote. Yeyote. Si mnanielewa? Mnanielewa? Kwa hiyo aje aliye nacho, asiye nacho, ameoshwa, thamani yake ni damu ya Kristo. Thamani yake ni damu ya nani? Ya Kristo iliyomwosha. Penzi linazaliwa kwa mtu kutembea kwenye kweli ya Mungu. Usifikiri utatoka hapo utafunga. Mimi nafunga. Wewe kufunga hakutishi mtu yoyote. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kutisha watu wengine wanafunga eti shetani ameingilia, haya ngoja nifunge nipambane. Shetani hatishwi na kufunga kwako. Ngoja nikwambie ukweli. Shetani kwa sababu yeye kwanza hali. Sasa wewe unamtisha kwa siku zako 3 4 za kufunga. Yeye anakuambia mimi siri kabisa. Kufunga hakumbadilishi Mungu wala hakumtishi shetani. Kufunga kuna kubadilisha wewe. Unapofunga wewe kuna kudiscipline wewe, imani yako inaongezeka. Kwa hiyo kuna jambo lilikuwa haliwezekani, ukifungua, ukimaliza kufunga unaona linawezekana. Sio kwa sababu Mungu amebadilika, no, wewe ndio umebadilika. Wewe ndio umeongezeka, umeongezeka kiwango. Tuko sawa hapo? Nasema tuko sawa. Mungu habadilishwi. Mungu ni kama jua. Yuko hapo hapo, dunia inalizunguka. Yeye yuko hapo hapo. Ndio maana sisi kwa kabila letu wazee wakiapa wanasema jua hilo. Haleluya. Nasema haleluya. Sasa kutembea katika kweli ya Mungu nimesema kunazalisha penzi, lakini huzaa pia msamaha. Sawa sawa? Hakuna mtu anayeweza kusamehe wapendwa, kienyeji hayupo. Mimi nimekaa kijijini na ndugu zangu wengi wako kijijini. Mwaka huu mama yangu kwa mara ya kwanza tangu nimezaliwa, mama yangu niliona anaitisha kikao kijijini kwa mara ya kwanza, mpaka tukawaza vibaya. Huyu mama vipi? Ametuitisha, akasema wote na wataka wote muwe hapa. Muwe hapa. Walitakiwa wote mpaka wake zetu, lakini tukasema haiwezekani. Wewe acha tuje tu. Tukaenda. Sasa mimi ndo mkubwa kwa wale wa kiume tuliobaki. Ingawaje ni wa saba kuzaliwa. Tukaitwa wote kijijini. Tumekaa mimi, wadogo zangu wa kiume watatu na dada zetu wawili. Tukakaa. Tukaita na wale wapo zetu wakubwa wakubwa wakakaa na sisi. Sasa kwa mama unasemaje? Akaanza kuzungumza. Kitu kilichonishangaza baada ya kuzungumza, kuna kesi tuliisuluhisha kati ya ndugu zetu nafikiri miaka 7 iliyopita. Mpaka leo ipo. Mpaka leo hiyo kesi ipo. Ikaibuka tena pale upe, nikasema jamani, hii tulimaliza. Akasema mimi hayakuisha. Anaangalia na huko. Hakuangalii tena. Sasa mimi hayakuisha. Na yule mwingine anasema hata mimi bado ninalo. Kusamehe sio kitu kidogo. Kusamehe ni kitu kigumu. Unajua tukifundisha hapa na huyu mama akija akifundisha hapa msamaha. Oh my God. Na nyinyi mnafikiri kitu rahisi. Msamaha ni kitu kigumu wapendwa. Kuna watu wanakufanyia jambo mpaka unasikia wamechomoa moyo. Sawa sawa. Mama yangu aliwahi kuchomewa ndani ya nyumba. Mama yangu mzazi. Ugomvi wa shamba heka nani? Hatua 3 hivi. 1, 2, 3. Yaani huyo mzee jirani ameingia hatua ngapi? Serikali ya kijiji ilivyokuja kupima, walikuwa na urefu wao walioweka tangia zamani. Wakasema hapana, hajaingia hatua 3, ameingia 15.
Kwa wakamrudisha nyuma hatua ngapi? Ilimuuma sana. Tulipofanikiwa kufanya hivyo, wanakijiji wengine walikuwa, huyo mzee alikuwa anamuogopa kijiji kizima, wanasema ni mchawi sana. Huyo mzee alishafariki, lakini yeye mzee alikuwa akitembea njiani akija namna hii, vijana hawakutani naye. Wakimuona mzee kiasi wanaingia hata porini, wanamuogopa. Mzee mrefu mweusi, alafu ana namna ya kutembea inatisha. Anatembea anafanya hivi, anainuka barabarani, anafanya hivi, anainuka. Sasa wasema hii staili gani? Hii staili gani? Sasa nakumbuka siku amekufa huyo mzee, walichimba shimo refu kama hapa, kama pale. Alafu kuna mtu mmoja mrefu pale kijiji, wakasema hebu jipime unaishia. Wakamuingiza kwa ngazi. Alafu ni mpwa wake. Wakasema yeye huyu mzee asije akafufuka, tunamzika jumla. Hebu fikiria namna hiyo. Huyu mtu wa namna hiyo. Sasa huyo mzee ndo aligombana, walikosana na mamangu juu ya shamba. Akamwambia stishu na mwanamke utaona. Sawa sawa? Watu wengine wakasema kumbe inawezekana kumnyang'anya, nao wakashtaki, wakarudishiwa vipande vyao vya shamba nini, akachukia. Akakodi watu 6. Si aliwapa ng'ombe si kitu gani? Uweni yule mwanamke, lakini chomeni ndani ya nyumba. Walikuja wakafunga nje, wakaweka komeo kwa nje. Alafu wakamwaga mafuta juu ya paa. Wakatia kibiriti, walimwaga mafuta ya kutosha nafikiri, wakakimbia. Lakini mdogo wangu alikuwa kanyumba kingine kilikuwa pembeni hapo. Mdogo wangu mmoja ni mwalimu yuko Tanga, alikuwa mle, wakamwambia ukitoka, akang'ang'ana. Mama anapiga kelele, anajaribu kutoka, naye wamemfungia ndani. Bahati nzuri haikuwa imara sana, akavunja kadirisha. Wakaambia ukitoka tunakuwa, akasema nakuja huko kumniua na mamangu. Akatoka, hata hakumuua, ndo akaenda akafungua. Mama anatoka pale naanza kushuka. Alitoka na shuka tu na vijukuu vyake. Alitoka na shuka tu na vijukuu vyake. Wakati huo mimi nafanya wizara ya mambo ya ndani miaka hiyo. Nimetoka asubuhi nimeenda government stores. Nimerudi, dereva anapaki gari anateremka, naona mtu anakimbia anasema unaitwa kwa katibu mkuu. Unaitwa kwa mkurugenzi wa utumishi wa utawala. Nikasema kuna nini? Kaenda, wakasema bwana inabidi leo uondoke kwenda nyumbani kwenu. Nikasema kuna nini? Tiketi hii hapa ya ndege wameshanikatia. Pesa sio wametoa wapi? Pale ofisini haraka haraka hela nyingi wananikabidhi. Nini? Wanasema taarifa zimekuja, mama yako amechomewa nyumba. Nikauliza amekufa? Wakasema hapana, yuko hai. Nikasema hii mambo unayoona hapa kuna msiba. Nikarudi nyumbani nikamwambia mama mimi nasafiri leo. Nikarudi nikapanda, nikaenda airport nikapanda ndege. Nimeingia saa 12 ndege inaingia saa, magari ya kwenda kijijini yamekatika. Nikaenda kwa RPC alikuwa anaitwa Gewe wakati huo. Akanipa, sinafanya home affairs. Nilimpa kitambulisho namna, akaona bibi na bwana. Akasema, akaita gari kanipeleka. Ile gari iliyonipeleka imeandika polisi. Tulipoingia kijijini usiku huo, wale wote waliohusika na uchomaji wa nyumba walihama mpaka leo. Walihama kijiji mpaka leo. Hivi nasema mpaka leo, lakini hawako duniani wote. Wote wamekufa mpaka sasa hivi. Mama nilipofika yupo, moyo wangu ukapumzika. Nikamkumbatia, kweli nililia kwa maumivu, yani mama amelala chini ya mti. Okay. Nakupa story uone kusamehe kulivyo kugumu. Alafu nikashinda naye, watu nilikalala naye chini ya mti. Nikaanza kujenga, tukaanza kukarabati nyumba, tufanye hivi, akae hapa nini, na hangaika hangaika. Akanipa RB ya polisi. Akasema RB hapa. Wewe unichomea ndani. Taarifa nizozo ni fulani, fulani na fulani. Nikamwambia mama, hawa watu tuwasamehe. Akasema, eh? Kwa vile hukuwepo. Alinigeukia. Akawa mkali, akasema, nilikuwa nakutania. Lete ni nikamwambia lete ni washughulike. Akasema hayo ndio mambo. Nikasema si unajua mimi nafanya wizara mambo nane, mapolisi nao hivi. Lete niwaonyeshe. Akasema hayo ndio maneno. Nilichukua ile RB nikaweka mfukoni kwangu, mpaka leo sijui ilienda wapi. Mimi nilimwambia Mungu hivi, hii kesi sitaifanya. Mamangu amepona, inatosha. Asante Yesu kwa kuniponyea mamangu, lakini haya mambo nimeachilia. Nimemwachia Mungu. Watu wengi wanavyosema namwachia Mungu, hey, wanamaanisha nataka nikuone unapoishia. Sio, umenielewa? Mimi sikufanya hivyo. Wale watu walianza kupata matatizo, wanakufa. Mwingine Kimbia nikasikia yuko kiwanda cha konyagi hapa, anabeba madumu ya maji, akafa, wote wote, hakuna aliye hai hata mmoja. Sijawahi kuomba maombi yoyote, sijawahi kutamka matamko yoyote, lakini mimi ukweli nilimwachia Mungu na tukawa salama. Na nikamwambia mama, tutakuwa salama. Mama yangu uko salama mpaka kesho. Amen. Nasema amen. Nikuulize swali. Uliwahi kupata janga la namna hiyo mpaka usisamehe? Kwa nini niliweza kusamehe hali hiyo? Kwa sababu nilikuwa nimeamua kumuishi Kristo. Pia kutembea katika kweli ya Mungu huleta ujasiri. Humfanya mtu kuwa jasiri. Kwa sababu unapojitambua unakuwa jasiri. Unapojitambua unakuwa jasiri. Sasa hapo sitasema sana leo, na kwa sababu nataka nimalize, muda umeisha. Lakini pia kutembea katika kweli ya Mungu huondoa uvivu. Watu wengi ni wavivu. They don't work. People don't work. This time nitazungumzia habari ya kufanya kazi. Unajua haya maombezi yanayoendelea kila kona kila kona, watu wote wanakimbilia kwenye maombezi, chanzo chake ni uvivu. Chanzo nini? Kuombeana sio kitu kibaya, lakini hatuwezi kuishi kwa kutegemea maombezi. Kuishi kwa kutegemea maombezi sawa sawa na kuvaa hirizi. Huwezi kuishi kwa kutegemea maombezi. Lazima uishi kwa kumuishi Kristo. Amen. Mimi huwa nauliza watu, wale tuliona wakina Petro, wakina Yohana wale, nani alikuwa anawaombea? Walimuishi Kristo. Ndio maana tuna habari zao hapa. Sasa mimi nani ananiwekeaga mikono, ananiponya, ananinua? Nani? Namuishi Kristo. Haleluya. Ninapenda kumfanya mtu awe kamanda, awe jemedari wa kujisimamia popote unapokuwa. Sio mtu wa kukaa. Zamani hapa nakumbuka kuna binti mmoja alikuwa anakaa Kinondoni. Wakati ule nilikuwa naandika nyaraka, naandika articles kwenye magazeti yale ya Msema Kweli, nani, yale ya Kikristo. Sasa wakiandika article yako wanaweka na picha yako pale. Sasa usiku akilala anakabwa na jinamizi. Akilala akiomba na anakabwa. Anachukua Biblia anaweka chini ya mtu, anakabwa. Mwisho akaona sasa ile gazeti lina picha ya baba. Akaenda akachukua ile gazeti akachana kichwa kale ka picha, akakafunga kwenye kitenge chake, akajifunika. Akaja na ushuhuda akasema, baba, nilipojifunika tu picha yako sijakabwa. Mimi nikamwambia haikusaidii. Hii haifanyi nini? Kwa sababu hiyo picha haikai ndani yako. Kinachokulinda chenye nguvu lazima kiwe ndani yako. Sawa sawa? Lazima kiwe wapi? Kristo akae ndani yako. Neno la Kristo lijae ndani yako. Hakika nakwambia hakuna anayeweza kusimama mbele yako. Amen? Nasema amen. Hapa Kawe, wakati tunaanza kazi ya Mungu hapa. Mmemsikia yule Makanza jana ameongea hapa. Kwanza kwa taarifa yako, jana alitoa laki ngapi hapa? Leo ametuingizia milioni 4. Leo ametuingizia milioni 4 kwenye akaunti yetu. Ila imekosea, ameingiza kwenye akaunti ya kanisa, lakini nimewashawaambia Panyako maantipisi mwi transfer rudi kwenye ujenzi. Leo kwa hiyo jumla ametupa milioni 4,500,000. Huo ndio urafiki. Huo ndio undugu. Sasa wakati tunaanza hapa kazi, Kawe hii ilikuwa inatembea inanuka. Nasema uongo? Yaani unasikia kama kinyesi kila mara. Kawe hii. Hii barabara haikuwapo. Kawe palikuwa chakari. Unajua sehemu yenye ushirikina na uchawi haiendelei. Hapa kulikuwa ni ushirikina, kulikuwa uchawi. Na sababu yake kwa sababu makabila mengi sana yako Kawe. Wanajeshi wako hapa, wametoka vijijini. Kiwanda cha nyama kilikuwa hapa, wafanyakazi wako hapa. Wametoka vijijini, wako washirikina wachawi. Mimi naingia Kawe, tunanunua ile eneo, nilinunua hapa kwa milioni 2,400,000. Tukanunua hapa. Hapa kulikuwa na bwawa.
Hapa mahindi mwaka mzima. Mbolea ilikuwa nyingi kwa sababu kulikuwa wanafugia na mbuzi hapa. Kanyumba kalikuwa mwisho pale kadogo katope. Tulipopanunua tunataka kufanya kazi hapa. Nikaambia wa vijana wangu tunaanza maombi kesho. Maombi haya yakupangwa. Niliwaambia kesho tunaanza maombi. Saa 11 tukawa tunaombea kanisa la Baptisti hapa. Miaka miwili tunaomba kila siku saa 12 hapa. Mke wangu tunatoka nyumbani anaomba, anaondoka anaenda kazini. Hivyo hivyo saa 12. Siku nyingine tumetoka kule kumbe bado tunakaa pick up yetu, kumbe bado tumepita, risasi zinalia, wanavunja nyumba ya mtu. Hapo papa tunapita hapo, ilikuwa hatari. Karibia nigeuze, huyu akanambia twende. Sema mama huyu. Sasa baadaye tukaanza, tulivyoanza hasa muulize skola. Kukamata hii Kawe haikuwa kitu ya mchezo. Ngoja nikwambie, hapa Kawe yatakuja makanisa, yatakuja nini, lakini hakuna atakayekuwa na nguvu kama hii ya kwetu. Kwa sababu hapa tulishamaliza kazi. Tulikuwa tunatembea maombi, tunateka hii kitongoji kuondoa habari ya uchawi na nini. Hata wao wenyewe hata wakisikia kwani wana cha kunifanya basi. Hata wao wanajua. Wamejaribu sana hawa. Tunaanza saa 7, 6 kamili tuko hapa tunajiandaa. Saa 7 tunaanza route march. Maombi ya usiku saa 7 mpaka saa 11 asubuhi. Mama yangu, tumekutana na vibwengo sisi. Tumekutana na vinyamkera. Tumekutana na kila aina ya roho huku mtaani. Na Mungu akaniambia nifanye kitu anaweza mapping, spiritual mapping. Ya kwetu ilikuwa ni kwamba nitambue nyumba zote zenye wachawi Kawe. Zote. Pale kuna mganga, pale kuna nini, zote. Nilikuwa ninashika kitasa cha kila nyumba. Kwa taarifa yako, nikishika, akishika ameondoka. Sasa atafungua mlango hata kama kaa mwezi, iko siku ataushika. Anointing yangu haitoki pale. Kwa hiyo haikuwa kazi ndogo. Haikuwa kazi ndogo. Lakini ni kitu gani kituwezesha sisi tutawale katikati ya giza na namna hiyo? Wachawi wengi tunakutana nao usiku, tukajidai sungusungu sisi. Tunatembea na tochi na marungu. Kuna kichochoro tulipita hapa siku moja. Nafikiri nilikuwa mimi, Grace Mbwiga, Sichazi Mpinga na nani. Kuna kichochoro tulikutana na kitu hakieleweki. Kwa nini nawaambia maneno? Nataka nikuonyeshe raha ya kutembea kwenye neno, kwenye kweli ya Mungu. Usitegemee kuombewa, wewe ndio uombee watu. Wewe ndio usaidie wengine. Anza kutafuta kutoka kwenye kusaidiwa kila siku, uwe mtu wa msaada na Mungu akubariki sana.